Andũ arari ngwenda kwamba ũndũ wa mbere njokerie president ngatho ta ũrĩa ndauga harĩa tuma Nyambarĩ nĩ gũtwenda mpaka ukaamua ya kwamba Valentine utakuja kucelebrate na watu wa Kiambu. Tunakushukuru sana our president. Jambo la pili lile ningetaka kusema ni ya kwamba na kuomba tu president, na niombe pia mheshimiwa wa hapa na wale watu wote watajenga hii soko, wĩra ũyũ watu wa kũgaywo, tafadhali wĩra wa moko ndukareherwo mũgeni ona ũmwe ũheo njeci ya gũkũ. Wĩra wa gũkũ ũheo ciana cia gũkũ. President, tunakuomba uongee na hawa watu wetu, kazi ya mkono ipewe vijana wetu, dignity yao irudi. Na ninakuahidi hivi president, wakati barabara za Lari zitapatikana, soko ya Lari ipatikane na watoto wa Lari wapate kazi, I am telling you, Your Excellency, hautafanya kampeni hapa Lari. Shida hapa ni hiyo mbili tu, na ikimalizika kazi yetu itakuwa sawa. Na wa mũico o ũguo twĩrwo nĩ deputy president, andũ maheane gĩtĩo kĩu nĩkĩo kĩrabatarania. Andũ maheane kĩ? Andũ maheane kĩ? Mũndũ atĩe gĩtĩ kĩrĩa athurirwo na atĩe kĩrĩa ũrĩa ũngĩ athurĩirwo, na mũndũ atigage kũbangĩra andũ arĩa angĩ marume andũ arĩa angĩ. Githĩ niĩ ndiroka gũkũ ngamũhe project cianyu, ngahe atumia hema, ngaheana bursary, ngaheana mbeca cia ikundi kata cia president ũyũ. Arimũ nĩ marandĩkirwo, tũroka tũramwetia arimũ marandĩkwo, na niĩ ndĩ kamĩtĩ ya education. Ũguo president auga nĩma. Andũ macoke maumage na kũu moke gũtinda magĩtũgambĩrĩra ũũ, andũ matũtigithie kanua. Ai, mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩ wũiya mwĩtaga tũkũina nyinaga ĩnyihanyihie kanua hĩndĩ ũkamenya niĩ president aheo gĩtĩo ndĩmatige wana.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote ambao wameweza kufika siku ya leo na ikari yake na Limuriega. Bwana Yesu asifiwe, nisalimie hivyo. Situpige nduru ya rais, tumefurahi kumuona. Haya, asante. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwamba umeweza kufika hapa kwetu Kenale, na kama wengine wanavyosema, Mheshimiwa Rais, wale wote wametafuta kura hapa, yule mtu alikaribia Kenale ni President Moi, sababu ndiye alitupatia mashamba, si ni kweli? President wa pili kurudi ni wewe, na kurudi Mheshimiwa Rais kutuletea suluhisho ya shida ya mashamba, kwa sababu tulikuwa na shida ya embargo iliwekwa kwa green cards, alafu tukakuja hapa na Kaimenyi tukarudisha about three quarter, zikabaki hizo umesema 300. Tumalize na waziri na hawa watu watafurahi, wataanza kutumia mashamba yao. Na hiyo Kenale. Mheshimiwa Rais, hii soko wakati wa mlikuwa mmepeana budget economic stimulus ukiwa minister wa agriculture wakati huo, hapa tulikuwa tumepewa soko, one of the markets being built ilikuwa ni ya hapa soko Mjinga. Kukatokea shida kwa sababu mjumbe alikuweko akasema itahamishwa iende Kirenga, naye kansela wa hapa wapi Kirato, inua mkono kansela Kirato ndiye huyo pale, akampeleka kotini, akapigana kotini, Kirato akashinda. Lakini aliposhinda pesa nayo ikawa imezama, sasa soko haikujengwa. Kwa hivyo Excellency, hawa watu wamekuwa wamengoja miaka, wameahidiwa hii soko, ndio walikuja tena wakajengewa hii shed wakati huo wa COVID, and now the dream has come to pass. Si ndio watu wa Kenale? Si tupige nduru kwa rais. Asante. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara umesema sitarudia. Wakati tukiwa kwa kiti mimi na wewe wakati ule 2017 it was advertised ikiwa na ile ingine. Wakati ile imerudishwa Mau Mau, hii tena ikazama. We are happy, Your Excellency, kwamba hiyo barabara itapata lami ndio itoke upande huu ishikanishe Kenale upande ule mwingine. Your Excellency, hii area watoto wetu wanatoka huku wanaenda shule upande ule. Wakivuka barabara hapa kumetokea ajali mingi. Si ni kweli? Your Excellency, nilikuwa nimeandika barua vile tumepewa kiwanja hapa, tuongezewe hapa kidogo kwa ile miti tuweze kujenga primary school and a secondary school kwa upande huu wetu wa Kenale. Na tukipata hiyo, Your Excellency, nilikuwa nimeandika barua kwa KFS, ukisema tu neno moja sisi tutapona kwa sababu tutapata shule katika namna hiyo watu wetu. Mwisho, Your Excellency, nilikwambia hapa sisi ndio tumelinda misitu yote. Tuko na Kenale hapa, tuko na Ragia, Tuko na Kamae, tuko na Uplands, yote iko hapa. Tumekalia maji hapa. Lakini hawa watu hawana maji. There is no pipe water in Kinale. Si ni kweli? Boreholes zimechimbwa hapa juu mbili, zote zimezama. Hii soko ikijengwa hapa, Your Excellency, hakuna source ya maji. And there is no way soko itaendelea. Hata ile choo unaona pale ilijengwa haina, ama iko na maji? Kwa hivyo hii soko, Your Excellency, tutasema inapoendelea hivyo tuweze kupata pia maji sehemu hii and within Kinale, kwa sababu hao ndio wanalinda misitu na maji, pia tuweze kupata piped water within Kinale, watu waweze kuendelea vizuri. Si namna hiyo? Kwa hivyo, Your Excellency, tunashukuru kufika kwako hapa. Nataka niambie governor kitu kimoja. Kumekuwa na mgogoro hapa wakati tunapanga ati maneno ya soko. Hii soko kama ulivyosema, bunge la kitaifa tumeweka pesa imetoka kwa national government. Na sisi tukimaliza soko inaingia kwa county na hatuna maswali. Lakini tuambiane hivi. Baada ya kuvutana nani anajenga, hawa wananchi wanasema tuliwachagua hatutaki kujua, si ndio? Nyinyi mnataka kazi, mnataka kufanyiwa kazi. Kwa hivyo badala ya kuleta mvurutano hapa, jenga phase 2. Hawa watu wanapopata shida ya hospitali, hawa unaona hapa. Hospitali ya Kinale iko na dawa ama haina? Iko na dawa. Hawa ni watu wa Kinale wanasema. Kwa hivyo governor, tunapozungumza Kinale inanyesha. Iko na ile mabati ya asbestos ilijengwa na mzungu, si ni kweli? Hiyo ni hospitali ya mzungu wakati tulikuwa kwa forest huko kwa Kishagi. Kwa hivyo tunauliza governor, badala ya kung'ang'ania hapa, enda utujengee hospitali, tufanye hizo kazi zingine, tuendelee namna hiyo. Sababu hiyo ndio kazi umepewa yako na sisi tufanye yetu. Namna hiyo watu wetu. Kwa hivyo niseme mabasi tunajua imeletwa ya kuja kupiga kelele, lakini watu wa Kinale tunasema ukweli, si ndio? Ile tigwa mado wa Kinale. Sisi tunataka tusaidiane kufanya kazi, kila mtu afanye kazi yake na sisi tufanye yetu katika bunge la kitaifa, Kinale yetu iweze kuendelea mbele. Sawa sawa? Mimi niko imara, tuendelee kufanya kazi Kinale, si ndio? Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you very much. Wacha nimuite leader wetu wa majority, Mheshimiwa Kimani.